Saa 12 asubuhi, Trisha alikuwa amelala mtupu kitandani kwake na taratibu alifungua macho yake kisha kuketi kitandani akijinyoosha. Trisha alipiga miayo kwa nguvu kisha kugeuka pembeni yake na aliwaona Bella na Samira walikuwa wamelala usingizini pembeni yake. Hey! Amkeni! Mume wangu anarudi mida ya 2, sitaki awakute hapa. Trisha alisema akitingisha bega la Samira aliyekuwa amelala katikati, lakini Samira aligoma kuamka akigeuza uso wake upande aliokuwa amelala Bella. Trisha alishusha pumzi kwa kukereka kisha kushusha miguu chini akijivuta kwa uchovu. Trisha alivuta malapa na miguu na kuyavaa kisha kusimama kwa uchovu na ghafla alihisi magoti yake kuishiwa nguvu na kujikuta akirudi kuketi kitandani kwa nguvu. Trisha aligeuka na kuwatizama Bella na Samira na aliwaona walikuwa bado kwenye usingizi mzito. Amkeni! Bella! Amka! Trisha alisema kwa sauti kubwa kisha kukamata mguu wa Bella uliokuwa ndani ya blanketi na kuutingisha kwa nguvu. Nimechoka. Bella alisema kwa sauti ya usingizi kisha kuvuta blanketi na kujifunika vizuri. Hata mimi nimechoka ila lazima muondoke. Sitaki mume wangu arudi nyumbani halafu akute wanawake watupu kitandani. Trisha alisema kwa msisitizo kisha kunyanyuka taratibu akijikaza kisha kuchukua kanga iliyokuwa imetundikwa kwenye kiti na kujifunga kifuani. Kwa hasira Trisha alikamata blanketi lililokuwa limewafunika Samira na Bella kisha kulivuta kwa nguvu na kuwaacha wenzake wakiwa watupu kitandani. Bella alikurupuka na kuketi kitandani kwa haraka lakini Samira aliendelea kulala kama hakuhisi chochote. Bella aligeuka na kutizama makalio makubwa ya Samira aliyekuwa amelala kwa tumbo na kwa haraka alichukua mto nyuma yake na kuukumbatia kujifunika mwili wake. Jana sikutegemea kama mambo yangeenda vile, Bella alisema kwa wasiwasi kisha kusimama taratibu na kuanza kufuata begi lake lililokuwa juu ya meza akiendelea kukumbatia mto kifuani kwake. Kusema kweli mimi niliona ni tamu sana. Nitamfuata Bibi Lucia nione kama ana dawa ya kumfanya mume wangu awe mtamu vile. Trisha alisema kwa tabasamu na Bella aligeuka na kumtizama kwa mshangao akiweka mto mezani na kufungua begi lake. Hujiulizi ni nani au kitu gani kimetufanya? Tena kimetufanya wote watatu kwa wakati mmoja. Bella aliuliza kwa wasiwasi akitoa mtandio kwenye begi na kujifunga kifuani. Unaongea kama hujui watoto wanatengenezwa vipi? Trisha alisema kwa dharau na Bella alikunja sura akichukua mto mezani na kurudisha kitandani. Trisha alimfuata Samira kwa hasira kisha kumpiga kibao kwenye makalio yake kwa nguvu na Samira aliguna kwa uvuvu kisha kutingisha makalio yake meupe kwa makusudi. Amka Sami. Trisha alisema kwa kukereka na Samira alijigeuza na kuendelea kulala bila kujalisha kwamba alikuwa mtupu mbele ya wenzake. Mi nataka niendelee kulala mpaka Hedone atokee kunipa tena. Samira alisema kwa sauti ya kudeka ya usingizi na wenzake walicheka kwa mshangao. Embu toka, sitaki mume wangu akukute hapo uniharibie ndoa yangu bure. Trisha alisema kwa ukali kisha kunyanyua godoro na kumsukuma Samira kwa pembeni. Samira alikurupuka na kutoka kitandani kwa mshangao na Trisha alirudisha godoro kitandani akimtizama vibaya. Nimechoka bana. Samira alilalamika kwa kudeka kisha kupiga miayo kwa nguvu kwa usingizi. Kalale kwako. Kisichana kifupi lakini minyege kibao. Trisha alisema kwa kukereka akitoa mashuka kitandani. Mimi nina kipindi baadaye chuoni ila sidhani kama naenda. Naenda zangu hostel kulala. Bella alisema kwa uchovu na Samira aliinama mbele ya Bella akiwa mtupu bado kisha kuchukua malapa chini ya kitanda. Bella alitizama mwili wa kirembo wa Samira kwa muda na kujikuta akihisi wivu kali moyoni na mwishowe aligeuka pembeni kukwepa kumtizama. Nioge bafu lipi? Bella aliuliza kwa kuzuga akijishika kiuno na Trisha alimtizama akitoa foronya kwenye mito kitandani. Ogeni hapo ila msitumie muda mrefu. Trisha alisema kwa msisitizo na Bella alianza kufuata mlango wa bafu la chumba hicho akitembea kivivu. Msisahau kulala na mabwana zenu ndani ya siku 3. Ikiwezekana fanyeni leo.
Trisha alisema akifungua kabati lake la nguo na kutoa shuka safi jeupe. Mimi mpaka kesho. Nimechoka sana. Bella alisema akifungua mlango wa bafu na taratibu alimuona Samira akimfuata nyuma akiwa bado mtupu. Hata mimi kesho. Nabil leo atakuwa na mke wake siku nzima. Samira alisema akimfuata Bella kisha kusimama nyuma yake karibu na mlango wa bafuni. Unaenda wapi? Bella aliuliza kwa mshangao akitizama kifua cha Samira chenye maziwa madogo ya mviringo na kuzidi kuhisi wivu mkali. Kuoga. Twende. Samira alisema kwa msisitizo kisha kumsukuma Bella kidogo. Naoga mwenyewe. Tumia bafu lingine. Bella alisema kwa ukali kisha kuingia ndani ya bafu na kujifungia ndani kwa haraka. Samira alikunja sura kwa mshangao akigeuka na kumtizama Trisha aliyekuwa akitandika shuka safi kitandani kisha kuanza kufuata mlango wa kutoka nje ya chumba. Wei! Jifunge kanga. Mume wangu akikuona uchi nitakumaliza. Trisha alisema kwa ukali akiacha kutandika kitanda na kufuata kabati lake. Samira alijishika kiuno kwa mshangao na Trisha alitoa kipande cha kanga kabatini na kumrushia Samira aliyeidaka kwa haraka. Jamani, si tuko wanawake tu hapa. Sijui unalalamika nini? Samira alisema kwa kuchukia akijifunga kanga kifuani kisha kutoka nje ya chumba na kwenda kwenye bafu lingine lililokuwa mwisho wa korido. Bella na Samira walioga na kujiandaa huku Trisha akifanya usafi na kuficha vitu vyao vya kichawi walivyopewa na Bibi Lucia. Saa 1:30 asubuhi, Kamila alikuwa amelala usingizini alipoanza kuota ndoto taratibu. Kwenye ndoto Kamila alifungua macho na ghafla alijikuta akiwa amekaa kwenye meza iliyokuwa kwenye jukwaa refu lililokuwa mbele ya holi kubwa lenye giza, na mbele yake kulikuwa na watu wengi waliokuwa wameinama wakiwa wamevaa kanzu nyeusi zenye kofia, hooded cloak, ambazo zilifunika sura zao. Kamila alitoa macho kwa uoga akikagua holi hilo lililokuwa na mwanga hafifu kutoka kwenye mishumaa yenye rangi nyekundu na mingine ya kijani iliyowekwa kwenye kila kona. Kamila alijikuta akisimama kwa mshtuko na ghafla watu wote walipiga magoti na kumuinamia kama wanamwabudu Kamila. Kamila alijishika kichwa na kuinama chini kwa kuchanganyikiwa na ghafla aligundua alikuwa amevaa gauni refu leusi la kimalkia lenye mikono mirefu iliyochanua na lilizungukwa na mapambo yenye rangi ya dhahabu kwenye kola, kifuani na mikononi. Nini kinaendelea hapa? Kamila aliuliza, moyo wake ukimdunda kwa uoga akiwatizama mamia ya watu waliokuwa wamejaa kwenye holi hilo. Kamila alijishika kichwani kwa kupaniki na ghafla aligundua alikuwa amevaa taji la malkia, crown, na nywele zake zilikuwa ndefu sana hadi kuburuta chini nyuma yake. Kamila alihisi kama anapandwa na shinikizo la damu akitizama watu hao waliokuwa wamepiga magoti kimya wakimwabudu. Nyie ni wakina nani? Kamila aliuliza kwa kelele na ghafla alifungua macho na kujikuta akiwa amelala kitandani. Kamila aliketi kitandani kwa haraka kisha kukagua chumba lakini hakumuona Damien. Taratibu alishuka kitandani akijaribu kukumbuka ni kitu gani cha mwisho alifanya kabla ya kulala, lakini alijikuta akili yake ikifikiria ndoto mbaya aliyotoka kuota. Kamila alitembea taratibu akijishika kichwa na kukagua nywele zake zilizokuwa na urefu wa mabegani kisha kutoka nje ya chumba na kutembea kwenye korido akitizama mazingira kwa mshangao. Kamila aliingia sebuleni na kujikuta akistaajabu mazingira mazuri na masafi ya nyumba hiyo, na kwa mbali alisikia harufu nzuri ya chakula. Kamila alifuata harufu hiyo iliyompeleka jikoni na moja kwa moja alikutana na Damien aliyekuwa anapika kwenye jiko kubwa la gesi akiwa amevaa kaptula laini nyeusi pamoja na apron ya jikoni iliyomfunika kifua chake na kuacha mgongo wake wazi. Damien alikuwa akikaanga mayai akiwa amempa mgongo Kamila na taratibu Kamila alinyata na kusogea karibu kisha kuketi kwenye kiti kirefu cha jikoni akitizama mgongo kakamavu wa Damien. Damien aligeuza mayai kwenye kikango kisha kuvuta hewa kwa nguvu na kujikuta akikutoa tabasamu baada ya kugundua Kamila yuko nyuma yake kwa kumsusa. Damien aliendelea kupika akitabasamu kumchora Kamila aliyekuwa anadhani bado hajaonekana, na taratibu Kamila aliweka mikono juu ya meza na kujiegemeza akitizama mgongo kakamavu wa Damien.
Kamila alijikuta akipandisha mguu na kukunja nne akitizama kiuno cha Damien na kujikuta akibana miguu yake na kujisisimua ua lake. Kamila aling'ata lipsi zake kwa huba akistaajabu utanashati wa Damien na kujikuta akifikicha mapaja yake pamoja kujitekenya, na ghafla alitoa macho kwa mshtuko baada ya kuona mabawa makubwa meupe mgongoni mwa Damien. Kamila alifikicha macho kwa kutoamini kisha kumtizama tena Damien, lakini hakuona mabawa tena. Ninakuwa kichaa, Kamila alisema kwa wasiwasi, na Damien aligeuka nyuma na kumtizama kwa tabasamu. Kamila aliinama na kujishika kichwa akijiuliza ni kwa nini anaona vitu vya ajabu kila saa, kisha kunyanyua kichwa na kumtizama Damien usoni. Mke wangu, umeamka? Namalizia kutengeneza breakfast sasa hivi, Damien alisema kwa uchangamfu, na Kamila alihisi mawazo yake kuyeyuka akitizama macho ya Damien. Nimelala kwa muda gani? Sikumbuki nilifanya nini kabla ya kulala, Kamila aliuliza kwa wasiwasi, na Damien alizima jiko na kuweka kikango pembeni. Usiwe na wasiwasi. Bado mwili wako unaendelea kupona, hivyo kulala ni lazima, Damien alisema kwa msisitizo, kisha kuinama na kufungua kabati la vyombo na kutoa sahani mbili nyeupe. Kupona na nini? Sikumbuki chochote, Kamila alisema kwa wasiwasi akimtizama Damien aliyekuwa akifuta sahani kwa kitambaa kisafi. Daktari amenishauri nisikulazimishe kurudisha kumbukumbu zako kwani ninaweza kukusababishia matatizo ya ubongo. Wewe jua tu ulikuwa katika ajali iliyokuumiza kichwani na kupoteza kumbukumbu. Taratibu utakumbuka kila kitu, Damien alisema kwa tabasamu akimaliza kufuta sahani kisha kuziweka mezani. Ajali? Ajali gani? Kamila aliuliza kwa wasiwasi, na Damien aliweka kitambaa pembeni na kumsogelea taratibu. Damien alisimama mbele ya Kamila kisha kuinama na kumshika shavuni akitabasamu. Kamila aliganda kwa msisimko akisikilizia mkono wa Damien usoni mwake na kujikuta akistaajabu macho mazuri ya Damien yaliyokuwa karibu na uso wake. Kuwa na amani, usiwaze chochote kuhusu maisha yako ya zamani. Cha muhimu uko salama na tumepata nafasi ya kuanza maisha upya pamoja, Damien alisema akimtizama Kamila machoni, na mwanga mdogo mwekundu ulitoka mkononi mwake na kuingia kichwani kwa Kamila. Kamila alifunga macho na kushusha pumzi kwa nguvu kisha kufungua macho na kumtizama Damien aliyekuwa akitabasamu. Okay. Yaliyopita yamepita, Kamila alisema kwa upole kisha kutoa tabasamu dogo. Damien alitizama lipsi za Kamila na taratibu tabasamu lake lilipotea usoni akijing'ata lipsi kwa uchu. Kamila alianza kupumua kwa nguvu akihisi tumbo lake kumkoroga kwa hamu ya penzi la Damien. Damien alisogeza lipsi zake karibu na lipsi za Kamila na taratibu Kamila alifunga macho na kuacha mdomo wake wazi kidogo akijiandaa kupokea busu kwa hamu. Kamila alitoa ulimi nje kidogo kwa hamu na taratibu alihisi lipsi za Damien zikimbusu kwenye paji la uso. Kamila alifungua macho kwa mshtuko akihisi hamu kubwa ya kupewa busu mdomoni, lakini Damien alimwachia na kurudi kwenye jiko na kuanza kupakua chakula kwenye sahani. Kamila aling'ata lipsi yake ya chini kwa uchu akimtizama Damien aliyekuwa akiweka mayai kwenye sahani zote mbili, kisha kuchukua sufuria iliyokuwa pembeni na kuifungua kisha kuanza kupakua rosti ya maini kwenye kila sahani na kumalizia kwa kuchukua mfuko wa mkate mkubwa na kuweka slesi tatu kwenye kila sahani. Breakfast tayari, Damien alisema akifunika sufuria ya maini kisha kuchukua sahani zote mbili na kuzibeba. Kamila alimtizama Damien kwa tabasamu na Damien alianza kufuata meza ya chakula iliyokuwa karibu na sebule. Njoo tule, Damien alisema akiweka sahani mezani kisha kurudi jikoni na kutoa glasi mbili ndefu kabatini na kuweka mezani. Kamila alishuka mwenyekiti na kumfuata Damien aliyekuwa akifungua friji yao kubwa, kisha Kamila alichukua kitambaa cheupe kisafi, duster, na kuanza kufuta glasi alizokuwa ametoa Damien. Leo itabidi niende supermarket. Friji imekuwa tupu, Damien alisema akitizama ndani ya friji kisha kutoa dumu yeupe la lita 3 lililojaa juisi nyekundu na kuliweka mezani. Damien alimtizama Kamila kwa tabasamu la kustaajabu na Kamila alimalizia kufuta glasi akitabasamu kwa aibu.
Naomba twende wote. Camila alisema kwa upole akiweka glasi mezani na Damien alitoa uma mbili na vijiko viwili kabatini. Sawa. Ila itabidi ukae karibu na mimi muda wote. Usije ukapotea wakati hauna kumbukumbu. Damien alisema kwa msisitizo akiwa ameshikilia vijiko mkononi mwake na Camila alitoa tabasamu kwa upole. Ninataka kwenda ili niwe karibu na wewe. Sitaweza kupotea. Camila alisema kwa hisia akichukua vijiko mkononi kwa Damien taratibu na kuanza kuvifuta na kitambaa. Okay. Tutaenda wote mke wangu. Damien alisema kwa furaha akimkumbatia Camila kwa pembeni kisha kumpa busu kwenye paji la uso. Damien alichukua dumu la juisi na Camila alibeba glasi pamoja na vijiko kisha kwa pamoja walienda kwenye meza yao ya chakula. Camila alipanga vizuri vijiko na uma kwenye kila sahani na Damien alimimina juisi kwenye kila glasi kisha pamoja waliketi na kuanza kupata kifungua kinywa. Unajua kupika? Camila alisifia upishi wa Damien akitafuna maini na Damien alishukuru akitabasamu kwa utanashati. Ghafla Camila alifuta tabasamu lake baada ya kuona picha yake na Damien iliyokuwa imetundikwa ukutani. Camila aliganda kwa mshtuko akitizama picha hiyo na Damien alimtizama kwa mshangao kisha kugeuka na kutizama ni nini Camila alichokuwa anashangaa. Oh. Hiyo ni painting nilimuomba bibi mmoja atuchoree. Album za picha zetu zote ziliungua na moto. Damien alielezea kwa makini kisha kuchukua glasi yake na kunywa juisi. Camila alibaki akitizama picha hiyo akikumbuka ndoto mbaya aliyoota. Baada ya kupata kifungua kinywa, Damien alimchagulia Camila nguo za kuvaa ambazo ilikuwa ni gauni jepesi refu leusi lililokuwa na mikono mifupi na kumchora kifua chake kidogo pamoja na viatu aina ya sendo nyeusi fupi. Camila aliketi kitandani akimtizama Damien aliyekuwa akimpangia nguo zake kitandani kisha kwenda kabatini na kujichagulia nguo zake kisha kwenda bafuni kwa ajili ya kubadilisha nguo. Damien aliacha mlango wazi akitundika nguo zake kwenye chuma bafuni na Camila alisimama na kumtizama Damien kupitia kioo alichokuwa anakiona akiwa chumbani. Damien alivua kaptula aliyokuwa amevaa na kubaki mtupu na Camila alivua nguo zake zote akimtizama Damien kwa uchu. Camila alitizama mbao kubwa ya Damien na kujikuta akijishika maziwa yake na kujipapasa kwa hisia. Damien alichukua boksa yake na kuivaa akijitizama kwenye kioo na ghafla aliganda kwa mshtuko baada ya kukutanisha macho kwenye kioo na Camila aliyekuwa akijipapasa kifuani kwa hisia. Damien alijikuta ameacha mdomo wazi kidogo kwa hisia na Camila alikurupuka kwa uoga na kuanza kuvaa nguo kwa kuzuga. Damien alitingisha kichwa kujishtua kisha kumalizia kuvaa nguo. Damien alitoka bafuni akiwa amevaa suruali nyeusi ya jeans, tisheti nyekundu yenye kola pamoja na raba nyeusi kisha kuingia chumbani na kukutana na Camila aliyekuwa ameketi kitandani baada ya kumaliza kujiandaa. Damien alimpa mkono Camila na Camila aliushika akisimama kwa tabasamu kisha pamoja walitoka nje ya nyumba na kufuata gari la Damien. Damien alimfungulia mlango wa mbele Camila kisha kumsaidia kuingia ndani na kumvalisha mkanda wa kiti. Damien alifunga mlango wa upande wa Camila kisha na yeye alizunguka na kuingia kwenye gari na pamoja walianza safari ya kwenda supermarket. Njiani Camila alikuwa akishangaa mazingira na watu waliopishana nao barabarani na Damien alipaki gari nje ya supermarket kubwa ya eneo hilo. Pamoja walishuka kwenye gari na kuanza kutembea kuingia ndani. Camila alitembea pembezoni mwa Damien akimtizama kwa furaha kisha taratibu alimshika Damien mkono. Damien aligeuka na kumtizama Camila kwa tabasamu kisha pamoja waliingia supermarket na kuanza kununua vitu kwa ajili ya nyumbani. Muda wote Camila alikuwa akimtizama Damien akimshikilia mkono bila kuachia hata mara moja. Trisha alikuwa nyumbani kwake akipika chakula cha mchana aliposikia geti lake linafunguliwa. Samira na Bella walikuwa wameshaondoka nyumbani kwake na kila mmoja akiwa amepanga kufanya mapenzi na wanaume zao kama walivyoagizwa na Bibi Lucia. Trisha alipunguza moto kwenye jiko lake la gesi kisha kutoka nje ya nyumba na kusimama kibarazani akitizama getini kwa shauku. Trisha alitoa tabasamu baada ya kumuona mume wake akiwa amevaa helmet kichwani akikokota pikipiki yake akiingiza ndani ya geti. Joshua.
Umekuja mume wangu, Trisha alisema kwa furaha akivaa malapa mlangoni na kuanza kumfuata mume wake. Joshua alikuwa amevaa suruali ya jeans ya bluu, raba nyeupe na koti jeusi la ledha na aliegesha pikipiki chini ya mti mkubwa uliokuwa mbele ya nyumba. Joshua alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 25 na alifunga ndoa na Trisha mwenye umri wa miaka 38 mwaka mmoja uliopita, lakini hawakuwahi kufanikiwa kupata mtoto. Joshua alivua helmet yake na ghafla Trisha alimkumbatia kwa nguvu. Nimechoka, Joshua alisema. Alimtoa Trisha mikononi mwake kisha kutundika helmet yake kwenye usukani wa pikipiki. Nimekumiss sana Joe, Trisha alisema kwa tabasamu kisha kumkumbatia tena Joshua aliyeonekana kukerwa. Nimekumiss pia. Niache nikaoge kwanza, Joshua alisema akimtoa Trisha mbele yake kisha kumsukuma pembeni kidogo na kuondoka akifuata nyumba. Trisha alibaki akiwa ameganda kwa mshangao kisha kugeuka na kumtizama mume wake akivua viatu mlangoni na kuingia ndani. Trisha alipiga moyo konde kisha kumfuata Joshua ndani. Trisha alirudi jikoni na kuzima jiko kisha kwenda chumbani kwake na alimkuta Joshua akimalizia kuvua nguo zake. Trisha aliketi kitandani akimtizama Joshua aliyekuwa akivua boksa yake na kubaki mtupu kisha kuondoka akielekea bafuni. Trisha alibaki akimtizama mume wake aliyekuwa akiingia bafuni na kujikuta akifikiria mbinu ya kumshawishi mume wake, na ghafla alisikia sauti ya maji ya mvua ndani ya bafu. Kwa haraka Trisha alivua nguo zake zote kisha kufungua mlango wa bafuni taratibu. Trisha aliingia bafuni akiwa mtupu na alimuona Joshua akiwa anajipaka sabuni kichwani, maji ya bomba la mvua yakimnyeshea. Taratibu Trisha alianza kunyata kimya kimya akimfuata mume wake kisha kusimama nyuma yake, maji ya bomba yakimloanisha mwilini mwake. Joshua alianza kujipaka sabuni usoni na taratibu Trisha alizungusha mikono kiunoni mwake na kumkumbatia kwa nyuma. Ah! Joshua alikurupuka kwa mshtuko kisha kuosha sabuni usoni kwake kwa haraka. Umeingiliwa na nini leo? Joshua aliuliza kwa mshangao akitizama mikono ya Trisha kiunoni mwake na Trisha alizidi kumkumbatia kwa nyuma akipumua kwa nguvu. Joshua alibaki akiwa ameganda kwa mshangao na Trisha alifunga macho kwa hisia kisha kushusha mkono wake na kupeleka kwenye mbao ya mume wake iliyokuwa inateleza sabuni na kuanza kuisugua taratibu. Trisha alizidi kumkumbatia mume wake kwa nguvu kisha kumlamba mkono na akisugua chuchu zake kwenye mgongo wa Joshua uliokuwa unateleza sabuni. Ghafla Joshua alikamata mkono wa Trisha na kuutoa kwenye mbao yake kisha kumsuma Trisha na mgongo wake. Trisha alirudi nyuma kwa kuteleza na kuponea kuteleza kwenye sakafu ya tiles na Joshua aligeuka na kumtizama kwa hasira. Sina mood na wewe saizi. Niache nioge, Joshua alisema kwa ukali kisha kugeuka na kuendelea kuoga. Trisha alimtizama mume wake kwa mshtuko, macho yake yakijaa machozi na taratibu aligeuka na kutoka nje ya bafu kwa unyonge akihisi aibu kali. Trisha alirudi chumbani machozi yakimtirika na moja kwa moja alichukua kanga kabatini na kujifunga kifuani akibubujikwa na machozi. Trisha alirudi jikoni na kuendelea kupika na kujikuta akilia kwa nguvu akishindwa kujizuia. Trisha alihofia ndoa yake kuvunjika akifikiria atajificha wapi kwani hii itakuwa ndoa yake ya nne kuvunjika. Trisha alizidi kulia kwa uchungu na mwishowe aliamua kwamba atamfuata Bibi Lucia amuombe kama ataweza kumsaidia dawa itakayomfanya Joshua ampende. Saa 2 usiku, Damien na Camila walimaliza kula chakula cha jioni na pamoja walienda chumbani wakijiandaa kulala na Camila aliingia bafuni akimwacha Damien chumbani. Camila alisimama mbele ya kioo akipumua kwa nguvu kwa uoga, akifikiria kulala kitanda kimoja na Damien. Camila alifunga macho na kukumbuka mbao kubwa ya Damien na kujikuta akipandisha hisia kwa kuitamani. Camila alianza kubana miguu yake kwa hamu na taratibu alihisi ua lake likijaa unyevu na mwishowe alishindwa kujizuia na kutoka nje ya bafu. Camila alitoa macho kwa mshangao baada ya kumuona Damien akiwa amelala usingizini kitandani akiwa amejifunika na blanketi. Camila alikunja sura akimtizama Damien aliyekuwa amegeuzia uso wake upande wa ukuta akijiuliza afanye nini ili Damien aelewe anachotaka.
Akihisi kuchanganyikiwa, Camila alivua nguo zake zote kisha kupanda kitandani na kulala upande ambao Damien alikuwa ameupa uso. Camila aliingia ndani ya blanketi alilokuwa amejifunika Damien na aligundua alikuwa amelala na boksa pekee. Camila alimtizama akipumua kwa nguvu kwa hisia, akihisi mwili wake kama umepigwa shoti. Camila alitizama uso tanashati wa Damien kwa uchu na taratibu alisogeza mkono kwenye punje ya ua lake na taratibu alianza kujichua akipumua kimahaba. Camila alitizama lipsi za Damien akijing'ata kwa hisia na taratibu machozi yalianza kumjaa machoni mwake. Camila alijikuta akilia machozi akiendelea kusungua ua lake akihisi kuchanganyikiwa kwa kumtamani Damien. Camila aliingiza kidole cha kati ndani ya ua lake akizidi kulia machozi na taratibu Damien alifungua macho na kumtizama Camila. Baby, nini shida? Damien aliuliza akimtizama Camila aliyeonekana kuchanganyikiwa kwa huba. Camila alimtizama Damien akiwa amekunja sura kwa hamu kisha taratibu alichukua mkono wa Damien ndani ya blanketi na kuuweka juu ya ua lake. Damien alilala kwa ubavu akimtizama Camila machoni na Camila alipanua miguu yake wazi akizungusha kiuno kwa hamu. Nakutaka, Camila alisema kwa sauti ya kulia na taratibu Damien alisugua punje ya ua lake. Mimi ni wako Camila. Usiogope kuniambia kila unaponihitaji, Damien alisema kwa sauti ya kunong'oneza kisha kuingiza kidole ndani ya ua na Camila alilia kwa hisia kali za mahaba akizungusha kiuno kwa utamu. Damien alipapasa ua la Camila lililokuwa limetota utelezi na kwa haraka alivua boksa yake na kupanda juu ya Camila. Camila alimkumbatia Damien akizidi kutanua miguu yake wazi kisha taratibu Damien alikamata mbao yake na kuilenga kwenye ua la Camila. Camila alilalamika kimahaba na taratibu alisikia mbao ya Damien ikimuingilia taratibu. Ghafla Camila alilia kwa maumivu baada ya mbao ya Damien kugusa ukuta wa usichana wake. Camila alitoa macho kwa mshtuko kwa kuwa hakujua kama alikuwa bado ni bikira na taratibu alisikia mbao ya Damien ikivunja ukuta wa usichana wake. Camila alimshikilia Damien kwa nguvu na kwa nguvu Damien aliingiza mbao yake na kumalizia kuvunja bikira ya Camila.